Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Kishki pamoja na waheshimiwa mashehe zangu mliopo hapa, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa jiji, Hajati dada yangu Sada, lakini vile vile nitambue uwepo wa Mheshimiwa Batuli Mzia, lakini nitambue uwepo wa diwani Mheshimiwa Moza na waumini wenzangu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Kishki, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa jiji, sisi tuchukue fursa hii ya kukushukuru sana. Maana wahenga wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa kuguswa na msiba waliyekuwa diwani mwenzetu na kufika hadi nyumbani kwake na kufika makaburini, na leo mkaamua mzungumzie kisa chake na vile vile mumuombee dua. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na tunakuombea zaidi. Lakini Sheikh Kishki, kwa jiji sio swala hili tu. Tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya uondokaji wa mili ya watu katika bonde la mto Msimbazi. Kulikuwa na makaburi pale. Rais akatoa maelekezo, ile mili lazima tuistiri kabla ule mto haujajengwa, na kipindi cha mvua mili ile ilikuwa inaondoka na maji. Kwa tukatoa mili tukaenda kuhifadhi Mwanagati. Sasa kuna mwili mmoja Sheikh Kishki ukamstua na hadi akanitafuta na akasikitika sana, siku la ufukuaji yeye hakuwepo. Bimaana ni mtu ambaye alizikwa zaidi ya miaka 40, lakini tukamkuta yuko na sanda zake wala hajaoza. Kwa katika tukio lile la kututafuta nikasema kweli Sheikh Kishki una mapenzi na sisi, inshallah Mwenyezi Mungu akudumishe na akutie afya njema na uweze kutuhudumia sisi waumini wa Kiislamu ambao ni viongozi. Mengi ameweza kuyazungumzia na kwenye hotuba yangu nitaka nieleze mengi, lakini yote ameweza kunifilisi sheikh wangu. Lakini kubwa ambalo aliyotuachia marehemu ndugu yangu Mohamed Ngonde, yeye alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu, lakini alikuwa muumini wa vitendo, sio maneno. Na hapa kaelezea matukio mawili kwamba amekufa siku ya Arafa, lakini vile vile amekufa siku ya Ijumaa. Lakini cha tatu kuongezea, amekufa aliyakuwa ana saumu ya Arafa. Takbir. Kwa unaona ni namna gani alivyokuwa ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri Sheikh Kishki kifo chake huyu alikitabiri yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi nazungumza naye siku tatu kabla ya umauti. Tunazungumza masuala ya maendeleo na namna ya kuisaidia kata yake. Kauli yake moja tu ambayo naikumbuka hadi kesho kutwa, aliniambia, bwana wewe ndo mzishi wangu na nikifa uingie kaburini. Kwa nini namna mambo yangu unavyo yapokea? Na kweli nikapata bahati, familia ikaniteua siku ambayo tunaenda kumlaza, nami ni mmoja wapo ya umeme. Kuna siku ananiambia, bwana nina shida 50,000 ili ninunue umeme wa msikiti. Nikamwambia nipe nusu saa nitakutumia. Akaniambia sitaki unitumie fedha, na kutumia namba ya mita, nunua afu mimi unitumie. Kwa nini fedha zina mtihani? Sasa sijui kama Sheikh Suleiman nao unaweza kukubali hilo, kwamba nisikutumie fedha unitumie namba ya mita ya msikiti. Sheikh Suleiman unaweza, moyo huo unao. Kwa hiyo Mwalimu Ngonde alikuwa na hilo. Lakini sio hilo tu. Januari alikuja ofisini pale akasema, Sheikh, mimi nimeahidi vitu vitatu kwenye kata yangu. Nimeahidi soko, nimeahidi kituo cha afya na karavati lina usumbufu sana majoe. Nikaandika kwenye dari ya changamoto za madiwani. Haikupita muda akanipigia simu akasema, Sheikh, hiyo ni dhima mimi nimeibeba kwa Mungu. Nisipowatimizia hawa wananchi nitajibu nini siku ya kiyama? Sheikh Kishki, sijui unamuelewa Ngonde namna alivyo ya umeme. Kuna siku ananiambia, bwana nina shida 50,000 ili ninunue umeme wa msikiti. Nikamwambia nipe nusu saa nitakutumia. Akaniambia sitaki unitumie fedha, na kutumia namba ya mita, nunua afu mimi unitumie. Kwa nini fedha zina mtihani? Sasa sijui kama Sheikh Suleiman nao unaweza kukubali hilo, kwamba nisikutumie fedha unitumie namba mita ya msikiti. Sheikh Suleiman unaweza, moyo huo unao.
Kwa hiyo Maalim Ngonde alikuwa na hilo. Lakini sio hilo tu. Januari alikuja ofisini pale. Akasema, Sheikh, mimi nimeahidi vitu vitatu kwenye kata yangu. Nimeahidi soko, nimeahidi kituo cha afya na karavati lina usumbufu sana Majoe. Nikaandika kwenye dari ya changamoto za madiwani. Haikupita muda akanipigia simu akasema, Shekhe, hiyo ni dhima mimi nimeibeba kwa Mungu. Nisipowatimizia hawa wananchi nitajibu nini siku ya Kiyama?